Simba wana rais, wana mwenyekiti wa bodi, afu wana mwenyekiti wa wanachama, wana wanachama.
Ndio. Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu. Ndio.
Hao wote ni viongozi watatu wa juu wakubwa. Nani anawajibika kwa nani? Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia ninachokifahamu, Mohamed Dewji ni mwekezaji kwenye klabu ya Simba ambaye bado hajathibitishwa na hajakamilisha mchakato kwa sababu bado FCC hawakumalizia mchakato.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama mchakato ungekuwa umekamilika, maana yake yeye angeweza kuchukua asilimia 40 ngapi? 49, huku Simba wakichukua asilimia 51.
49, 51.
Sasa inakuwaje mtu ambaye ana asilimia 49 anakuwa ni rais wa klabu? Huu unakuwa una uhalali kiasi gani? Je, upande wa mwenyekiti ambaye ana wanachama ambaye ana asilimia 51, yeye hili jambo kwake limekaaje?
Ana hisa kubwa
Sio kama unaelewa? Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba pana huo mtifuano, kuna hiyo chaos ambayo ukiangalia ni kama ni complex mathematics.
na kupata vizuri. Ndio, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana ni exclusive ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo zimewashtua watu wengi kweli kweli, baada ya Mohamed Dewji Mo kung'atuka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ameng'atuka kwa namna gani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yakiwa na nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet ni kampuni bora ya kubashiri, wameungana na Jamvika na Salamba kwa lengo moja tu la kutupa maokoto. Unapojiunga sasa unajihakikishia mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania kama bonus. Ili upate 300,000, hakikisha wakati unajiunga kwa mara ya kwanza pale kwenye promo code yako andika neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukifanya hivyo utapata bonus yako ya shilingi 300,000. Hii haijawahi kutokea. Jiunge sasa ili uendelee kufurahia maokoto. Dominic Salamba, uko vizuri?
Ndio. Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Yeah, uzima upo na haulalamiki, sio?
Mwenyezi Mungu anabariki.
Bwana, taarifa hii nilivyoipata kwanza nilishtuka kweli kweli. Mohamed Dewji Mo kung'atuka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nilipitia pitia kwenye peji ya Simba sijaiona. Nikaangalia kwenye peji zake ndio nikaona taarifa yeye kujiuzuru mwenyekiti wa bodi ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Nilipata ukakasi sana. Lakini wakati nafikiria nikasema Dominic Salamba hii ataniambia vizuri kwa sababu yeye nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, kwa sababu nimepata maswali mengi sana brother. Miongoni mwa maswali ambayo najiuliza, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi sio ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji ameamua kung'atuka na kuandika barua. Barua ameiposti kwenye peji zake na sio peji rasmi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo ndipo maswali yangu yanapoanzia. Isikilize vizuri mno Dominic Salamba, ili utupe somo, huenda tusioelewa hii ni wengi mno. Kwa nini ang'atuke yeye, barua iandike yeye, na aweke kwenye peji zake yeye, na uteuzi aufanye yeye? Kwa sababu pale ameweka Magoli ndio ambaye atakwenda kuchukua nafasi yake, na teuzi kadha wa kadha amezifanya.
Mwenyekiti wa bodi mpya.
Domi, hii imekaaje kiutawala?
Nafikiri kama kuna structure ya uongozi ambayo iko very complex katika vilabu, sasa ni structure klabu ya Simba.
Okay.
Ipo complex. Kwa nini nasema ipo complex? Kwa sababu muundo wao nimejaribu kutafakari binafsi sijauelewa. Na sijauelewa si kwa maana tu ya kimuundo, lakini pia na mgawanyo wa majukumu, na ndio inayopelekea mpaka haya unayozungumza kuweza kuwa maswali, kwa sababu muundo wao hauko clear.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Simba wana rais, wana mwenyekiti wa bodi, afu wana mwenyekiti wa wanachama, wana wanachama.
Ndio. Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu. Ndio.
Hao wote ni viongozi watatu wa juu wakubwa. Nani anawajibika kwa nani? Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia ninachokifahamu, Mohamed Dewji ni mwekezaji kwenye klabu ya Simba ambaye bado hajathibitishwa na hajakamilisha mchakato kwa sababu bado FCC hawakumalizia mchakato.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama mchakato ungekuwa umekamilika, maana yake yeye angeweza kuchukua asilimia 40 ngapi? 49, huku Simba wakichukua asilimia 51.
49, 51.
Sasa inakuwaje mtu ambaye ana asilimia 49 anakuwa ni rais wa klabu?
Du.
Yaani mtu ambaye ana asilimia 49 anakuwa rais wa klabu.
Na 9.
Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi sio issue, kwa sababu unapozungumzia mwenyekiti wa bodi maana yake pale kuna pande tatu ziko. Kuna upande wa Simba Sports Club, kuna upande wa Simba Company Limited na kuna upande wa Mohamed Enterprise na kampuni zake zote ambazo ziko nazo. Maana yake pale wanakutana kwenda kuzungumzia Hasa masuala ya kibiashara.
Okay.
Yaani pale ndio kwenye biashara ambako tunaamini kwamba kwa upande wa Simba wanakuwa wanawakilishwa na wale wajumbe wa kamati tendaji pamoja na mwenyekiti wa wanachama wanaingia kwenye ile timu.
Yeah.
Lakini anakuwaje rais? Lakini pia tuangalie kama yeye ana mandate ya kikatiba kama ambavyo ameweza kuainisha pa ya kuweza kuteua na kuweza kujiuzuru, why asiyafanye hayo internal, alafu akatoka akayakabidhi kwa management kwa maana ya klabu ya Simba, alafu klabu ya Simba wakaenda kuya-officiate kupitia kwa mtendaji mkuu ili iwe ni statement ya klabu, kwa sababu yeye ni part ya klabu akiwa sehemu ya uwekezaji, anakwenda kuzungumzia mambo ya klabu pase na kwa kutumia headed paper za makampuni yake na sio za klabu.
Yeah. Ndio.
Sio, unanielewa sio?
Za klabu ya Simba. Yes.
Na sio za klabu.
Ndio.
Je, uteuzi huu unakuwa una uhalali kiasi gani? Je, upande wa mwenyekiti ambaye ana wanachama ambaye ana 51%, yeye hili jambo kwake limekaaje?
Ana hisa kubwa
Sio kama unaelewa? Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba pana huo mtifuano, kuna hiyo chaos ambayo ukiangalia ni kama ni complex mathematics.
na kupata vizuri.
Na hapa ndio pamekuwa pana shida kwenye klabu ya Simba, kwa maana kwamba mpaka leo hii ule mgawanyo wa majukumu, nani anawajibika wapi, imekuwa changamoto. Lakini mwisho wa siku ndio anakuja kulaumiwa mzee Mangungu.
Mzee Mangungu
Sababu nitegemea kwa hiki Mangungu ndio ana 51%, yeye ndio ni majority shareholder wa klabu.
51. Yeah.
Kwa nafikiria maamuzi yote yalikuwa yanatakiwa tokee upande huu, hata kama vikao vimefanyika mnakwenda kuviamua, basi ni lazima vitokee huku ndani.
Ndio.
Tunaona kwa wenzao klabu ya Yanga ndio imekuwa ikizungumza, hatuoni GSM kwa namna moja nyingine akizungumza mambo kuhusu klabu ya Yanga.
Ndio.
Yeye pengine alikuwa anataka kuzungumzia kuhusu mambo pengine ya udhamini ambao anafanya au anafanya bonus, lakini unakwenda kuzungumzia wajumbe, amekwenda kuteua wajumbe sawa wa bodi ambao sehemu yao kwa sehemu kubwa ni wanachama ambao wapo kwenye klabu, ameteua kina Shangazi na wengine wengi.
Yeah. Yes.
Lakini naweza nikaangalia hapa aliyowateua hapa, unaweza wanaonekana hapa hapo.
Ukatupitisha japo kidogo. Yes.
Ukiangalia hapa akamwambia, aidha kwa mujibu wa ibara hiyo ambayo ibara ngapi, anasema kwamba kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni MEMAT ya Simba Sports Club Company Limited.
Yeah.
Ndio nikwambia ule upande ngapi? Upande wa pili kuna Simba Sports Club na kuna Simba sawa, kuna Simba Sports Club Company Limited naona ambayo inaundwa na pande ngapi?
Upande na kuna Simba Limited na pande mbili.
Mbili, baina ya mwekezaji na klabu ya Simba sawa.
Na klabu ya Simba
Akasema ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo nimeamua kumteua ndugu Santos Magoli kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Sasa hapo ndipo penye shida hiyo ibara ya 41 sawa, ambayo ipo katika Mo Simba Company Limited inawezaje kumpa sawa mwekezaji nafasi ya kuweza kuwa rais wakati yeye sio majority shareholder?
Limited.
Lakini tuachie wanasheria wanajua.
Yeah.
Akasema aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi sawa, upande wa mwekezaji. Kwa upande wa nani?
Wa mwekezaji ndio.
Wa mwekezaji. Amemteua nani? Pablo Gonzalez, amemteua Hussein Kita, Azim Dewji, Rashid Shangazi, Swedi Nkwabi, Zuri Chandoo na George Luhango. Hawa ni wajumbe kwa upande wa mwekezaji. Lakini nilifikiri hii statement kwa sababu inahusiana moja kwa moja na upande wa Simba Sports Club ambaye ndio major shareholder, itakiwa itoke kule kwa upande wa klabu.
Yes. No.
Lakini mwisho siku naona anakuja anaitoa kupitia kwenye hizi platform zake na kuweza kutangaza kwenda kwenye taarifa ya umma ikiwa hatujaona official statement kutoka kwa upande wa klabu, kwa sababu hayo mahusiano hata kama ni Mo Simba ni mahusiano ambayo yana pande mbili, na upande wenye nguvu kwa maana ya maamuzi ni upande wa klabu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tegemea, na sidhani kama watakuwa wamekaa wamefanya kikao. Kuwa na mamlaka ya kuteua ni kitu kimoja, lakini kushirikisha jambo lingine. Kwa hiyo itakiwa pengine kwa mtazamo wangu angeweza kukaa na management ya uongozi wa Simba ya klabu, wakazungumza, wakafikia makubaliano, akateua aliyoteua, alafu tukaona kwenye pepa za klabu zikizungumza kwamba kutokana na kikao ambacho kilifanyika cha management kati ya Simba nani Mo Simba na upande wa klabu, tumekaa tumefanya nani mwenyekiti au rais huyo wa klabu kwa upande huo ameamua kuweza kujiuzulu, lakini pia amemteua ndugu huu ili kutengeneza mazingira ya kuhusiana, lakini pia kutengeneza mazingira ambayo yatakwenda kuonyesha kwamba hakuna msuguano au kuonyesha kwamba mazingira ambayo kuna maelewano na kuweza kutoa nguvu ya kiutawala kwenye kila upande.
Yeah. Ndio.
Sasa inapoonekana hapa huu upande ambao hauna hela, sawa, ndio umekuwa yaani hauna nguvu ya kufanya chochote, ingawaje wao wana uwezo mkubwa kwa maana wa zile asilimia ambazo wako nazo.
Na huo upande ambao hauna hela ni upande wa klabu sasa.
Ndio maana yake ni upande wa klabu asilimia 51.
Huo utaendelea kuwa upande wa lawama.
Ni upande wa lawama. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu hivi vikifanyika huku kwenye upande huu wa pili hamna anazungumza.
Yes.
Timu ikifungwa tunarudi huku. Kwa nafikiri mfumo wao waliotengeneza very complex, na kuna wakati unanyima nguvu, kwa maoni yangu mimi, unanyima nguvu huu upande wa 51 kuweza kuinterfere baadhi ya maamuzi ambayo yanakwenda kuathiri klabu moja kwa moja.
Yeah. Kwa moja. Na hapa Dominic Salamba, sasa kwa mujibu wa maelezo yako, baada ya kuona haya ambayo yanaendelea, inamaanisha kwamba upande wa mwekezaji sasa, kwa lugha nyepesi, ndio upande ambao unauendesha upande wa wanachama.
Definitely, yani maana yake hawa ndio wenye timu, kwa sababu hawa aliowateua hapa most of them ni hawa ni wanachama wa Simba na wengine ni wajumbe nafikiri wa Simba mkutano mkuu kama wana hiyo system.
Yeah.
Unapokwenda kuwachukua na kuwaingiza kwenye upande huu, maana yake hawa ndio wenye nguvu. Si unaelewa? Leo nikuulize, wale wajumbe wa upande wa wanachama wako wapi?
Yes.
Wewe unawafahamu? Wajumbe ambao wanahusika na upande ule wa asilimia 51 ambao pengine wanachaguliwa kwenye mkutano mkuu wa klabu.
Wa asilimia 51.
Maana kuna huyu anateua kutokana na hiyo nani hiyo bara ya 41 ya hiyo Memat ambayo ilitengeneza ambayo ya Mo Simba Company Limited. Ana mamlaka kuweza kuteua. Je, wewe unawajua wajumbe ambao wanateuliwa kwenye AGM ya Simba na majukumu yao wao ni nini?
Ni yapi? Na mimi ndio maana nitaka nikuulize pia, na mimi pia nataka nikuulize kama timu sasa inakuwa na mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa wanachama, rais wa klabu, hawa watu wanafanyaje?
Yaani hao wajumbe hawa ni yepi kwa wanachama, rais wa klabu?
Utaratibu wao umekaaje hawa? Yaani nani ni nani, yupi ni yupi?
Ndio nakasema kwamba hiyo ni complex kwa sababu huyu anakuambia kwa mujibu wa hiyo Memat ambayo ni Mo Simba Company Limited inampa mamlaka ya kuweza kufanya, na huku kwenye Mo Simba ndio kwenye nguvu, maana ndio kwenye hela huko, si unaelewa?
Yeah. Yes.
Yeye ndiye amewekeza pesa huku Mangungu na yeye ni mwenyekiti wa klabu ambayo katika hayo mahusiano, katika hiyo ndoa yeye ana asilimia ngapi? 51.
51.
Maanake yeye anatakiwa awe na uongozi wake, na wao ndio wachukue maoni ya wanachama na wao wawe na nguvu ya kubageni kwenye vikao vya maslahi, kwa sababu unaposikia Mo na Simba wanaingia makubaliano hiyo Memat, maanake kila upande unakwenda kulinda maslahi yake, sio?
Yaani yeye ndio mwenye nguvu kwenye klabu. Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Yaani hii Memat imetengenezwa kwenda kulinda maslahi, kwa sababu vinginevyo kama angekuwa tu ni mwekezaji atakuwa anapanga anachokitaka yeye kwa maslahi yake, kwa sababu hakuna ambaye anaingia biashara aweze kupata hasara. Sasa ni nani kwa upande huku wa Simba atakuwa na nguvu ya kwenda kule ndani kwenda kuuliza kwamba okay, tunaingia mikataba kwa mfano labda kampuni ya Mo, kampuni ya Mo, kampuni ya Mo, mnatoa shilingi ngapi? Hizo hela ambazo mnatoa sawa, zina reflect na kile ambacho mnakipata, na katika msimu uliopita tuliingiza kiasi gani, na kwa nini msiongeze sifuri?
Yeah.
Maana hizo ni negotiations za kibiashara ambazo zinafanyika, unaelewa eh? Sasa kama hawa wanakuwa wafahamiki, maana kwenye ule mkutano upande huu mmoja utakuwa wenyewe ndio unafanya kila kitu, na obviously hawawezi kufanya kwa ajili ya klabu kwa sababu hawakuteuliwa na klabu, wameteuliwa na nani?
Yeah.
Na mwekezaji. Kwa hiyo wanawajibika kwa nani? Kwa mwekezaji, na mwekezaji yuko pale kwa interest zake. Ndio maana amekuwa akizungumza kwa mpaka sasa imeweka bilioni kadhaa, maana yake ana count kila anachokiweka, ana count kiweze kukaa pale, ili mwisho wa siku anakuwa nini, ana expect chini apate return, kwa sababu hii ni biashara.
Anachokiweka. Yes. Yeah.
Sasa nani ambaye anaweza kwenda kuthibitisha?
Yeah.
Juzi tuliona hapa mtu ameweka pesa ambazo anadai, hatukuona viongozi wa upande mwingine wakithibitisha. Itakiwa wao watoke kwa upande wa wanachama na kutuambia bwana, sikiliza, hapana, au ni sahihi tuzichukua hivi. Kwa hiyo kila siku unazungumza upande mmoja,
Mmoja.
so unaelewa, itafika hatua ndio utakuwa upande wenye nguvu, kesho na kesho kutwa utakosa uhalali wa kuja kuhoji, siku mambo yakija kuharibika.
Na kupata vizuri.
Huu upande mwingine uko wapi?
Uf.
Sawa bana, Dominic Salamba huyo ametoa ufafanuzi mzuri kweli kweli juu ya hiki ambacho kimeendelea baada ya Mohamed Dewji Mo kuachia ngazi kuwa mwenyekiti upande wa bodi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na nafasi yake kumkaimisha Magoli. Maswali mengi ya kujiuliza, kwa nini taarifa itoe yeye na sio klabu, na kwa nini yeye atoe moja kwa moja na hatujaona klabu kama vile inahusishwa kwenye hili jambo. Mambo yamekuwa mengi na mazito, lakini Dominic Salamba hapa pia ametupitisha namna ambavyo taratibu za uongozi zinavyotakiwa kuwa na yale yote mazuri ametuambia nini hasa ambacho kinatakiwa kiwe hivi na hiki kilitakiwa kiwe hivi ili mambo yawe hivi. Lengo ni nini? Ni kutengeneza mpira wetu kwenye misingi bora imara na misingi mizuri kweli kweli. Salamba, mimi nataka tumalizie kwa sekunde moja. Kwa sekunde moja mno. Tushazungumza haya mambo ya Simba kwa namna ambavyo yalivyo kama vile hayako sawa. Kiutaratibu tupe darasa japo kwa sekunde chache. Ikitokea issue kama hii, nini ama taratibu zipi sahihi mno ambazo zikipitia unasema yes, ili jambo limeanzia hapa, limeishia hapa na ndivyo linavyotakiwa kuwa?
Mimi nafikiri jambo la kwanza kuwa na huo mchanganuo wa rais, kuwa na mwenyekiti wa bodi, kuwa na mwenyekiti wa wanachama si vibaya.
Yes.
It depends na ambayo mtakwenda kutafsiri roles za kila mmoja.
Sawa.
Unajua unapokuwa na majukumu ya kila mmoja ni rahisi kuweza kujua nani anafanya nini, nani anafanya kitu gani kwa wakati gani na nani anawajibika kwa nani.
Yeah.
Ndio maana ya management, jambo la kwanza.
Ndio, ndio.
Lakini jambo la pili, mnapokuwa mmetengeneza mahusiano hayo ya kimikataba, hizo mema ambazo mmetengeneza, sababu nilikwambia upande wa Simba na upande wa mwekezaji lazima mkutane sehemu, muwe mna chombo kimoja ambacho kitakwenda kusimamia maslahi ya pande zote mbili.
Mbili.
Lakini bila kusahau kwamba mwenye nguvu ya kwanza kabisa ni mwenye hisa nyingi. Hizi namba ziandikwi tu 51, zinaandikwa kwa mantiki. Kwa hiyo nitegemea kuona kwamba pamoja na haya ambayo yameweza kufanyika, baada ya kuwa aidha wameshauriana, wakawa wamekaa wakazungumza, akaona kwamba anataka apumzike, apunguze cheo kimoja au vyote viwili.
Yeah.
Mimi nitegemea kwamba before hajatoka mbele kuweza kwenda kuzungumza na kutoa statement yake, ingekuwa ni vema itoke statement ya klabu, kwa sababu unapozungumzia klabu na yeye yuko ndani.
Ndani.
Yaani ukizungumzia tu Mo, sawa? Mo sio Simba. Si unaelewa? Simba ni klabu ambayo ndani yake Mo anafanya nini?
Yes.
Ameingia, ni part of it.
Ameingia.
Kwa hiyo ingeleta tafsiri nzuri na ingeweza kuleta kwamba ni taasisi ambayo au ni management ambayo ina ushirikiano sawa katika kufanya maamuzi ambayo yanakuwa na tija kwa maslahi ya kila upande. Lakini pia ingetoa fursa hata kwa upande huu wa pili kuweza kama wana any comments waweze kushauri, kwa sababu mpaka anajiuzuru maana kuna sababu ambazo zimepelekea yeye kufanya nini kuweza kujiuzuru.
Yeah. Kujiuzuru.
Sawa, mpaka anakwenda kuteua, maana kuna sababu ambazo zimepelekea aweze kuteua hawa watu.
Yes. Kuteua, yeah.
Kwa hiyo ingekuwa ni vyema kama wangeweza kushirikiana, sisi kama wadau wa soka tukapata statement ya klabu.
Okay.
Unaelewa, kuna kipindi alizungumzia kuhusu uwekezaji wake, ilikuwa very fine.
Nakuelewa.
So alizungumzia wewe alichoweka wapi kwa upande wa Simba, yeye alichokiweka hana haki ya kuzungumza.
Yeah, yes.
Unaelewa sijui eh?
Yeah.
Lakini leo anakuja ana anyway, nafikiri ndio system yao iko hivyo.
Bana, mimi nimepata kumuelewa Dominic Salamba. Sijui wewe kama umepata kumuelewa, lakini kuna nyakati ukweli mchungu, ndivyo hivyo tena. Dominic Salamba anazungumza kwa ajili ya kuweka mambo sawa, hili nini kifanyike kwenye mpira wetu wa Tanzania. Na hapa ndio ile kusema nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi inapata kuonekana. Lakini nakukumbusha tu ya kwamba wewe ambaye unaendelea kutengeneza maokoto yako kupitia mambo ya betting haya, na unaona kabisa unataka kufanikiwa, basi kuwa mwanafamilia wa Jamvika na Salamba. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, kuwa mwanafamilia wa Helabet. Ni rahisi mno kupata maokoto kwa sababu unapojiunga kwa mara ya kwanza unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Jiunge sasa, lakini usisahau kwenye promo code kuandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukifanikiwa kufanya hivyo, basi utakuwa pia umefanikiwa kupata shilingi 300,000 kama bonus. Mimi naitwa Cisco. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera Anko Vuma Zera Busara. Itosha kusema Waila Lika Maasalam.